Raila Odinga, mgombea wa wenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika, ameendelea kufanya kampeni za lala salama katika taifa la Somalia na Burundi. Hii ni kabla ya uchaguzi rasmi utakaofanyika tarehe 15 na 16 mwezi huu nchini Ethiopia, jiji la Addis Ababa. Haya yanapojiri, Musa Faki Mahamat aliyehudumu katika nafasi hiyo amejiondoa rasmi ili kuwezesha uchaguzi kufanyika. Tazama.
Huku wakati wa kampeni za wenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC ukiwa ni walala salama, Raila Odinga akiendeleza juhudi zake za mchwa katika kuwania nafasi hiyo, hii leo akilenga kuzuru taifa la Somalia na Burundi kuuza sera zake kabla ya masaa kuyoyoma. Raila ambaye yupo debeni akiwa miongoni mwa wagombea wengine wawili akiwemo Mohamed Yusuf kutoka Djibouti na Richard Randriamandrato mgombea kutoka Madagascar, anapanga kuleta maendeleo na kubadili taswira ya Afrika kwa kutumia sera zake ambazo ni pamoja na kueneza usawa wa jinsia, kueneza amani kote Afrika na kukuza uwiano wa kibiashara baina ya mataifa ya Afrika. Hadi sasa mataifa yanayoaminika kumuunga mkono Raila ni Zimbabwe, Togo, Zambia miongoni mwa mwingine. Hata hivyo, Raila ili ashinde kwenye kinyang'anyiro hiki anahitajika kupata kura 33 kutoka kwa mataifa ya Umoja wa Afrika. Katika rasharasha za mwisho, baadhi ya viongozi kutoka Kenya wakiongozwa na Waziri Mkuu Musalia Mudavadi wamewarai Wakenya kumuunga mkono Raila.
We need a strong voice in this moment of crisis. We need a unifying factor. We need a Pan-Africanist who can talk and engage at the very high level with the various leaders in the conflict-prone zones.
Chini ya sheria za AU, upigaji kura unafanywa kwa siri na itaendelea hadi mmoja wa wagombea atakapopata thuluthi mbili ya kura. Licha ya ushindani mkali, Raila ameendelea kuashiria matumaini kuwa ataleta ushindi sio tu nchini bali pia Afrika nzima. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.